Christina Make ni muuguzi katika kituo cha afya Kimbiji na ninafanya kazi katika kitengo cha wodi ya wazazi na ni leba wodi in charge wa kitengo hichi. Karibuni sana katika wodi hii. Hapa tupo ndani ya jengo la wodi ya wazazi katika kituo cha afya Kimbiji, na hapa tulipo ni sehemu inaitwa antenatal care, ambapo mama mjamzito anapokuja akiwa katika hali ya uchungu ndipo tunapompokelea, tunamweka hapa mpaka pale anapofikia hatua ya kujifungua, tunamuingiza chumba kingine huko ndani ambapo ndipo sehemu ya kujifungulia leba ndani wodi. Hapo mwanzo kabla hatujaboreshewa majengo yetu, kwa wastani tulikuwa tunazalisha wamama 3 hadi 5 kwa siku, tofauti na sasa ambayo idadi imeongezeka. Kwa sasa tunazalisha wamama 5 mpaka 7 kwa wastani. Pia huduma za upasuaji zimeboreshwa kulingana na kwamba tumepata chumba cha upasuaji, ambapo kwa sasa tunapokea wamama ambao wanakuwa na matatizo labda wakati wa kujifungua, ambapo inakuwa ni ngumu kujifungua kwa kawaida, wanajifungua kwa njia ya upasuaji. Hapo operation zinafanyika pia, ikiwa ya dharura au ya kupangwa, ambayo tunaita elective cesarean section, ambapo ni mama anakutana na daktari na tunapangiana labda siku fulani aje tumfanyie operation. Huduma hiyo ya upasuaji pia imeongezeka kwa asilimia fulani. Kutoka hapo sasa hivi tunaweza kufanya operation 5 au 3 kwa wastani. Na kuhusu vifaa tulivyoongezewa au vifaa tulivyokuwa navyo mwanzo na sasa ni tofauti kabla hatujaboreshewa majengo yetu. Mwanzo tulikuwa tuna vitanda viwili katika ile leba yetu ya zamani, na sasa tuna vitanda 14 katika wodi hii ya wazazi. Na tukiingia kule ndani katika vitanda vya kuzalishia tuna vitanda 4, ambapo hapo awali tulikuwa na kitanda kimoja. Pia vifaa vingine vimeongezeka, kwa mfano kitanda cha kumpa mtoto joto tumepata, maana hapo awali hatukuwa nacho. Tumepata suction machine, tumepata oxygen machine, na kule upande wa jengo la upasuaji tuna mashine za kisasa na vifaa vya kisasa kwa ajili ya upasuaji.
Naitwa Mesha Kimalinga, ni mteknolojia maabara kutoka kituo cha afya Kimbiji. Naam, hapa ndio kituo cha afya Kimbiji. Kwa hiyo mnakaribishwa kwa ajili ya kuona maabara yetu na namna ambavyo inafanya kazi na vipimo ambavyo vinafanyika hapa. Karibuni. Hapa ndio main lab. Main lab yetu ina department 6. Kuna department ambayo tumeacha hapa ni mapokezi na phlebotomy, ambapo hapa tunachukua sampuli za wagonjwa. Kwa wagonjwa wote wanafika kwanza hapo wanachukuliwa sampuli, alafu huku main lab tunazipokea kwa ajili ya kuzifanyia processing. Na kama unavyoona hapa kuna department ya clinical chemistry, na hii ni mashine ya clinical chemistry Genru, na inafanya vipimo vya liver function test, renal function test. Kwa kuna panel chache katika liver inafanya ASAT na ALAT, na katika renal inafanya creatinine, uric acid, urea. Na hapa ni department ya hematology kama unavyoona, na hii department ya hematology tuna mashine za hematology analyzer ambazo hapa zinafanya full blood picture. Kwa hiyo inamrahisishia mgonjwa akifanyiwa kipimo hichi, inatoa picha nzima ya damu. Kwa hiyo inatoa majibu kwa daktari mgonjwa ana shida gani. Kwa hiyo inatoa wigo mpana kuweza kujua damu ya mgonjwa ina shida gani. Kama unavyoona hapa ni department ya parasitology. Hapa na hii ni microscope ambayo tunaitumia kwa ajili ya analysis. Kuna stool analysis, kuna urine analysis, lakini pia na hii ni centrifuge machine ambayo inatusaidia kwa ajili ya kuziprocess hizo sample ili tuweze kuzianalyze vizuri kwa kupitia microscope. Kuna mashine nyingine ya chemistry ambayo tumeipokea tarehe 10 mwezi wa 8. Hii ni mashine ya Dirui ambako iko developed zaidi ya ile ya kwanza. Kwa hii na yenyewe imeshafanywa installation, kwa tupo tunasubiria reagent kwa ajili ya kuanza kuitumia kufanya kazi. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni department ya serology. Kwa hapa tunapima CD4. Kuna wale wagonjwa ambao ni daktari ana ulazima wa kujua CD4 zao zipo kiasi gani. Kwa hiyo hapa ndio department ya serology ambayo tunafanya vipimo hivyo. Kuna friji ya benki ya damu, lakini pia kuna friji kwa ajili ya reagent. Kwa hiyo reagent zetu tunazozipokea kwa ajili ya kufanyia kazi zinakaa kwenye refrigerator hii, lakini damu hapa tunafanya blood transfusion. Kwa hiyo donation damu zao zote zinahifadhiwa katika benki ya damu yao. Hizi mashine mbili kama ambavyo nimesema, hii ni department ya hematology. Hii ni mashine ya Nihon Kohden ambayo ndio inayotumika kwa sasa, reagent zake tunazo. Hii inafanya hematology analyzer kama ambavyo nimesema awali, inafanya full blood picture. Lakini pia mashine hii hematology analyzer aina ya Sinoa nayo inafanya full blood picture, ila zote zinafanya kazi, ila kwa sasa reagent zake tunazo hizi. Kwa hiyo tunatumia hii hapa. Pale itakapofika reagent za mashine hii tutaendelea na kutumia mashine hii, ila zote hizi zinafanya hematology analyzer.
Mwanzo kwanza watu walikuwa wanapata shida, mtu akija labda kwa wasiwasi wa mama kujifungua, ukiuma uchungu, kama ndo imeshindikana mpelekwe Vijibweni au mpelekwa mbele huko. Lakini sasa hivi hapo hapo ukiumwa kama bado unashindikana kujifungua njia ya kawaida, mnapelesheniwa. Wahudumu sasa hivi wengi wanakushughulikia, huduma zinaenda fasta fasta. Huduma ya dawa umetuletea wahudumu wengi, ukifika tunachangamkiwa, tunahudumiwa vizuri.
Kwanza kabisa nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli. Sababu kubwa ya kwanza kumshukuru kwa kuiangalia Kimbiji, kwa sababu ilikuwa nje ya jiji la Dar es Salaam na ipo nje ya huduma muhimu hususani kwa akina mama na watu wengine. Lakini aliweza kutoa milioni 500 ambayo alitenganisha milioni 100 kwa ajili ya vifaa tiba na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Kimbiji. Tarehe 6 tulianza ujenzi rasmi wa majengo haya ya mwezi wa kwanza 2018 na tukenda mpaka katika mwezi wa 4 tayari kwa asilimia 80 na kitu majengo yalikuwa yamekamilika. Na alipofika katika mwezi wa 9 wa 10 aliweza kutuletea watumishi 38 kwa ajili ya kuanza huduma hizo. Na alipofika mwezi wa 10 tarehe 22 jengo hili la kina mama tulianza kulitumia rasmi 2018. Na alipofika 2019 tukaanza huduma za utoaji wa operation. Kwa kiasi kubwa huduma za jamii zinaenda vizuri. Tuna vifaa tiba ambavyo hapo awali tulikuwa hatuna. Tuna watumishi wa kada mbalimbali ambazo matatizo mengine hapo awali wengine walikuwa wanashindwa kuyatolea ufafanuzi, lakini sasa hivi mpaka ukiambiwa nenda Temeke tena Vijibweni ukai. Naona, lakini hapo awali lazima tulikuwa tuna usumbufu kusema kweli. Katika hilo na naipongeza serikali.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli ametutengenezea hospitali hiyo hapo kama mnavyoiona hiyo yote.
Na jamii naomba tuondokane na swala hili la kwenda na pesa mfukoni, kwa sababu ugonjwa hauna hodi, hauna taarifa kwamba bwana mimi leo kama tulivyo uchaguzi tulikuwa tunajua tu bwana mwezi fulani kuna uchaguzi, au sio? Lakini ugonjwa hauna hivyo, ugonjwa muda wote unakuja. Na wasii wakate bima ya afya. Bima hizo zipo tofauti tofauti, lakini mimi naizungumzia ya kiwango cha chini cha gharama nafuu CHF, ambayo mtu mmoja tu ni 40,000, kaya watu sita ni 150,000, ambayo mle wasizidi watu ambao wenye miaka 18 katika walani, ila wanakuwa wategemezi wako. Kwa hiyo tunapofanya hivi kidogo hata ile swala la msamaha sijui mimi mzee nini linakwisha, kwa sababu kwenye ile bima inakuelekeza mtegemezi wako. Kwa hiyo yule mzee tayari wewe ashakuwa mtegemezi wako. Mfano mimi babangu atakuwa mtegemezi wangu, namuingiza kwenye bima. Kwa hiyo swala yeye kuja hapa mimi mzee kupata msamaha kidogo linafutika. Kwa hiyo pia na hilo wananchi nawaomba, na sio wakimbiji tu, nchi nzima naona, kwa sababu ugonjwa hauna hodi bwana.